Mungu mbele. Manze, angalia ile kazi ambayo nilikuwa nafanya mahali panaitwa Naibelibel. Kazi ya mikono yangu, kazi ambayo imebarikiwa. Kila wakati nawaambia Musa the King of Roofing, roofing zake zangu zinakuwa mzuri sana, zinapendeza, zinapendwa na watu wengi. Client wengi wamekuwa wakinipigia simu, watu wa mbalimbali wakiniambia Musa the King of Roofing, hiyo roof ulitoa hiyo design wapi? Mimi nikawaambia hii design ni neema za Mungu na baraka za Mungu, na ukijua Mungu kila kitu mzuri mzuri zinakuja. Angalia ile kazi ambayo nimefanya mahali panaitwa Naibelibel, kazi ya mikono yangu, kazi ambayo imebarikiwa. Cheki kazi yangu bwana. Huyo client alikuwa amenionyesha plan ya roof yake, nikamwambia angalia zile roof ambayo mimi Musa the King of Roofing nimeifanya. Hapo na hapo huyo client akabadilisha mawazo, akasema mimi nataka kuwekewa zile roofing ambayo ni unique kama hii, na ndio nikamfanyia hii roofing, nikamdecoratia roofing smart, roof unique. Angalia hiyo kazi ambayo nimeifanya. Client wengi wanataka niwafanyie kazi, wengi wengi zaidi wamependa kazi yangu. Wewe uko wapi nikuwekee roof? Hata nyumba yako ikiwa haina mchoro ya roof, mimi mwenyewe nakudecoratia hiyo kitu ambaka inaingia vizuri. Nyumba mingi sana nimeibomoa nikitengeneza roofing ambayo ni ya kisasa. Leo ndo tumekuwa tukimalizia story ya fascia board na hizo ceiling ambayo zinaitwa PVC ceiling ambayo tunatumia screw na stand ndio hiyo kitu itoke vizuri. Timu ya Musa wako site mahali panaitwa Naibelibel, na timu Musa bado watakuja kuipaka hii fascia board rangi na hizo mbao zote isipate kukuliwa na mchwa na hiyo fascia board isipate kuharibika juu ya maji. Manzee, mimi nawaambia kila siku, kazi mzuri inapendwa na wengi na wengi wameipenda kazi yangu. Mungu mbele kila wakati. Cheki kazi ya mikono yangu. Angalia hiyo ceiling, cheki ceiling ya kisasa, roofing ya kisasa. Angalia kazi yangu, kazi ya Musa the King of Roofing. Cheki bwana, kazi yangu, kazi ambayo Mungu amenibariki nayo. Angalia mafundi wako pale juu wakimalizia hizo finishing za ceiling. Tufanye quotation yetu ya mabati. Mabati kampuni mzuri ambayo ni the best ni kampuni ambayo inaitwa Wigo. Ndio ile mabati ambayo ni quality poa, mabati ambayo haiwezi rust, mabati ambayo ni mzuri, mabati ambayo iko na geji nzito. Cheki ile kazi ambayo nimeifanya pale Naibelibel. Watu wengi Facebook, YouTube wameniuliza, Musa the King of Roofing, hizo design umezitoa wapi? Mimi nawaambianga Mungu mbele kila wakati. Ukiwa na Mungu kila kitu mzuri mzuri zinatokea. Angalia kazi yangu, cheki kazi ya mikono yangu, cheki hiyo kazi, cheki bona roofing unique. Angalia hiyo kazi. Manzee, mi nawaambia sibahatishangi kazi. Roofing ambayo hata hakuna Kenya, zile ambayo ziko ni za Musa the King of Roofing. Angalia kazi yangu. Cheki kazi yangu, kazi ya mikono yangu, kazi ambayo Mungu amenibariki nayo. Watu wengi wanasema Wamaasai wafanyangi kazi. Angalia ile kazi mimi nimefanya. Niko na vijana wanne wa Maasai ambayo nimewafunza kazi na bado naendelea kuwafunza. Angalia ile kazi ambayo nimefanya mahali panaitwa Naibelibel. Kazi ya mikono yangu, kazi ambayo imebarikiwa. Fascia board ni ya 12 by 1.
Fascia board ambayo iko na maua, imewekwa na maua, imewekwa maua na ikawekwa molding na tukaweka ceiling chini yake. Angalia kazi mzuri, kazi unique, roofing unique, roofing ya kisasa. Cheki kazi ya mikono yangu. Mungu mbele, client toeni kazi niwafanyie kazi. Mimi sichagui, hata ukiona nikiweka roof kubwa hii, hata ukiniitia kidogo tu decorate roof ya kisasa, bado na decorate hiyo kitu na inaingia vizuri sana. Ingia pale YouTube uone kazi zangu mingi nimezi post pale kwa chaneli yangu ya YouTube. Kazi ya mikono yangu, kazi ambayo imebarikiwa, mikono ambayo imebarikiwa, kazi kwa vijana, vijana wadogo wadogo. Angalia bana kazi yangu. Cheki. Hii roofing client alikuwa amenipea plan ya hii nyumba. Ukiona plan ya hii nyumba venye ilikuwa inakaa na saa hii, utaiona ile kazi nimefanya sio rahisi. Hii roof kuidecorate ikae hivi si mchezo. Sio kukuja tu ati unaitengeneza hapo hapo. Hii roof mpaka saa hii tumefanya mwezi mzima kupiga hizo mbao truss, kuweka hizo fascia board na hizo ceiling za chini, na bado tutapaka rangi hiyo fascia board, na bado tutaweka gutters hiyo nyumba. Tuwache hiyo maji tumeitega yote. Hiyo maji ni mingi sana. Hivyo lazima tuache client wetu wakiwa wamefurahia ile kazi ambayo tumefanya kwake nyumbani Naibelibeli. Angalia kazi yangu, ukiwa mahali upo, sisi tunafika, hata kama ni ng'ambo, sisi tunaendanga. Bora kazi ya roofing. Kazi ambayo sibahatishi. Cheki hiyo kazi bwana. Kazi unique, roofing unique bwana. Uko wapi tukuwekee roof? Ukitaka kunipigia 0797 327 257, Musa the King of Roofing. All types of roofing mi nafanya. Ile roof ambayo imekupendeza kwa roho yako, uniite nakuwekea. Na ukitaka nikudesignie zaidi, mimi naweza kudecoratea mpaka ushangae. Ingia pale YouTube, usearch Musa the King of Roofing. Uziangalie zile roofing ambayo nimefanya. Hii nyumba iko msituni, msituni, msituni huko kwa Wamasai ndani. Mahali panaitwa Naibelibeli. Unaingilia hii barabara ya kwenda Nakuru. Unaingilia hiyo barabara. Unaenda hadi huku ndani, unaingia huku ndani. Manzee mimi sichagui kazi. Hata kazi ikiwa ndogo nakuja, hata ikiwa wapi, mimi nafika. Hii roofing ambayo tumeunda hadi Mosiro. Roofing tumeunda hadi Mosiro kwa Wamasai ndani, wale Wamasai original. Tumeitengeneza hii roof huku. Manzee nakuambia hii roof imependeza watu wengi, client wengi zaidi. Imefurahisha watu wengi sana. Cheki kazi ya mikono yangu, kazi ambayo imebarikiwa, talent ambayo imetoka kwa Mungu. Angalia bwana, kazi yangu, kazi ya mikono yangu. Hata hizo bado hizo zote za juu, tunaweka ceiling za ndani, zikae kama hii. Turudi tuweke vioo, turudi tuweke mabati. Hiyo nyumba sasa tuwaletee muone venye inakaa ikiwa imeisha. Leo tunarudi Narok. Tunaenda kuanza new project pale mahali panaitwa Naikara. Manzee sisi tunafanya mpaka gypsum. Tunakufanyia gypsum, tunakudecoratia gypsum zile za ndani. Zile decoration za ndani ya nyumba. Ndio hiyo roof ipelekane na hiyo ceiling yake ya juu. Kazi yangu bwana, imebarikiwa na Mungu, talent ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Nawaambia kila siku Mungu mbele, all types of roofing, mimi nafanya zote. Kazi roofing, roofing zote.
Manzee, mimi nakuambia naweza kutengenezea nyumba yako ambako uishi ukinipigia simu ukiniambia, "Musa the King of Roofing, roofing zako ni unique." Na wengi sana wamekuwa wakiniambia, "Hii roofing umezitoa wapi?" Imagine, hii ni baraka ambayo imetoka kwa Mungu, baraka ambayo nimetolewa na Mungu, baraka ambayo Mungu amenibariki naye. Kazi yangu bwana, kazi ya mkono yangu, kazi ambayo imebarikiwa na Mungu. Eh? Vijana tufanye kazi. Hii kazi hata ukiweza niona mimi Musa the King of Roofing, tukutane pale kwa barabara, nikuambie naeka roof, hauwezi amini. Lakini juu Mungu amenibariki na talent, ndio maana ninaenda kila mahali nikimfanyia mtu kazi ya roofing. Angalia kazi yangu bana, saa hii nafanya na vijana 10, Wamaasai wa sita na wengine wanne. Manzee, watu wamekuwa wakifurahia kazi yangu, watu wamekuwa wakipongeza na watu wamekuwa marafiki wangu wengi, wale ambao walikuwa wanipendi saa hii wamefurahia ile vitu nafanya, ambao wamekuwa marafiki wangu wengi zaidi. Hii roof very soon nitaingia mahali panaitwa Kitengela. Kitengela bwana, ni decorate roofing ya kisasa, ni decorate. Manzee, nakuambia mimi kazi sibahatishi. Kazi siwezi bahatisha, na ndio maana kila wengi wanataka niwaekee roof. Mungu mbele, Mungu mbele, Mungu mbele. Nawaambia kila wakati, weka Mungu wako mbele. Vitu zote mzuri unazipata. Mali safi zinatoka kwa Musa the King of Roofing. Cheki hiyo kitu bwana, cheki hiyo kazi, cheki bwana. Manzee, ukiona ile roof ambayo ilikuwa imechorwa kwa hii nyumba, hauwezi amini hii nyumba ilikuwa ikaa hivi, hauwezi dhania. Lakini wakati Musa the King of Roofing ameingia kwa site, nikaona hii nyumba hauwezi weka roof tu hivi hivi, lazima uweke ile kitu ambayo ni unique, lazima uweke ile kitu ambayo itafurahisha wengi. Sisi siku hizi Wamasai tunajenga zile roofing ambayo ni unique. Cheki hiyo kitu. Mungu mbele, Mungu mbele, Mungu mbele. Cheki hiyo kazi. Angalia hiyo nyumba bwana, ni kubwa sana, kubwa zaidi. Lakini bado tunaendelea kumalizia malizia hizo ceiling, hizo fascia board, alafu turudi tupake hiyo fascia board rangi, tuweke gutters, tege maji yote ya hiyo nyumba isimwagike chini, hiyo maji yote ipate kwenda kwa tank. Hii inajazwa hii maji ikinyesha mvua mbili peke yake inajaza almost 50,000 liters for 2 days. Hiyo nyumba ni kubwa. Kila toeni kazi niwafanyie kazi. Majina yangu, ingia pale kwa YouTube, Facebook, usearch Musa the King of Roofing, uangalie kazi zangu pale. Kazi mingi nimezifanya mingi sana, mingi, wakubwa wakubwa, watu wadogo wadogo. Mimi sichagui kazi, bora kazi inalipa, bora kazi itoke vizuri. Asanteni na Mungu awabariki sana. Amen.